Standard. Kuna super,
Kwa hiyo na ngoja, kwa hiyo na nyinyi mnakubali kwamba na nyinyi kulikuwa kuna super, kulikuwa kuna man of the match.
kulikuwa kuna man of the match.
Hii super na nini?
Lakini ile kama umemsikia vizuri mwenyewe Masau Bwire anasema tu ile meli imezidiwa uzito, ndio maana jahazi likazama.
Sasa tu hapana. Sasa hebu tuanzie hapa. Mnadhani hizi timu mbili zina mbeleko ya kiasi hiko ama ni matatizo ya marefa ama tunayaona kwenye Simba na Yanga na yanatokea katika timu nyingine hatuyaoni? Mwisho wa siku tunawaambia man of the match kwa sababu wamechezesha Simba na Yanga. Inawezekana hawa wanaweza kawa man of the match hata Polisi na Mtibwa.
Mimi labda naweza kudefend kitu kimoja.
Sema sasa Goza, mimi nakuomba kitu kimoja.
Unajua sisi Waswahili,
Ntarudi hapo.
Uwe unagawa chance kwa sababu kuna watu wengine sisi so wazuri sana kwenye kung'ang'ania mic.
Na mnaweza mkapiga ngumi.
Yani wewe taja jina bwana, mtu fulani bwana, unaona hiki na hiki. Yani ndio hivyo.
Sawa, tutaenda hivyo. Basi umejitetea vizuri.
Wewe na
mimi nafikiri
Nianze na Bwana Kadegere kutoka Nguvu ya Buku.
natoa nguvu wapi?
tuna vitu viwili tofauti. Unajua mzungu anasema one mistake one go. Sisi Waswahili tuna kauli mbiu yetu. Tunasema kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Ndo kosa.
Just imagine jana kafanya Bocco, halikuwa kosa. Why Morrison namwacha? La pili lile ndo kosa. Unarudi juzi ile mechi yetu ile ni one mistake, yani ilikuwa kosa moja tu, sio kosa.
Kwa nyinyi sasa, lakini ni kosa.
Sisi ndo watu weusi tunasema kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa. Jana kulikuwa kuna vitu viwili pale, unamchukulia Bocco sio kosa. Morrison vipi?
Kwa hiyo unaamini Simba na Yanga zinapendelewa na makosa katika moja kosa sio kosa, basi linaipa faida timu nyingine.
Tungekuwa kizungu, one mistake one go. Ilikuwa ni kadi nyekundu. Yanga pia akafanya kosa akamdanganya mwamuzi. Kwa hiyo halikuwa kosa.
Aha.
Kiswahili.